Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Adam Malima ametoa rai kwa wananchi wanaozunguka mradi wa ujenzi wa daraja la JPM kati ya Kigongo na Busisi linalotekelezwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 700 kuacha tabia ya wizi na udokozi wa vifaa kwenye mradi huo ili ukamilike kwa wakati na kuwahudumia wananchi. Aidha, Malima amebainisha kuwa kutakuwa na ucheleweshwaji wa kukamilika kwa daraja hilo kwa miezi 8 hadi Novemba 24 badala ya Februari 24 iliyopo kwenye mkataba kutokana na vifaa vya ujenzi wa mradi kupatikana kutoka nje ya nchi ambako pia wamekumbwa na janga la ugonjwa wa corona.
Ndugu zetu hawa viongozi wakuu wa ujenzi wa daraja pale wa mradi wameona waje kwa mkuu wa mkoa leo na kuja kuzungumzia mambo mbalimbali ya utendaji, ya utekelezaji na jinsi mradi wetu unavyokwenda. Ni kwamba wamekuja kunipa taarifa kwamba wanaridhika na wanafurahishwa sana na ushirikiano wanaopata wao na serikali kuu na serikali ya mkoa katika kufanikisha utekelezaji wa ukamilishaji wa mradi wa daraja la Magufuli ambalo wote mnajua daraja kubwa la kilomita 3 na ambalo kwa uhakika kwa Afrika Mashariki na ya Kati yote sidhani kama tutapata daraja kubwa kama hilo. Wanasema kwa sababu vifaa vingi, material nyingi zinatoka nje kwa Uchina na kule bado kuna situation ngumu ya COVID. Kwa hiyo kumetokea na wanakadiria kutakuwa na ucheleweshaji kidogo wa daraja ambalo badala ya kumaliza mwezi wa pili mwaka 2024 watamaliza mwezi wa 11 au 12 2024. Sisi kama serikali ya mkoa tumepokea taarifa hiyo, lakini kama mnavyofahamu haya mambo inapofika hapo, hayo sasa ni mambo ya serikali kuu, wizara na wao. Wanasema hawana tatizo kimsingi kwenye masuala ya usalama na kwamba wanafanya kazi yao kwa amani na wanapiga shift mbili daraja kazi pale sasa hivi ili kufidia muda, kazi inaendelea masaa 24 kwa kila siku ya Mungu kazi inaendelea masaa 24. Na mimi nimeipokea taarifa hiyo na nimeiona taarifa nzuri, na tumewaahidi kwamba sisi tutaendelea kuwa backup ya usalama ili waweze wao kufanya kazi yao kwa amani. Hapa katikati palitokea na taarifa za udokozi wa vifaa, vyuma vyuma nini, mambo ya hapa na pale, na tulipata taarifa hiyo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, tulijadili, tumeweka nguvu ya ziada pale. Lakini nataka mnisaidie ndugu zangu nyinyi waandishi wa habari, mpeleke hii taarifa kwamba sisi kwenye kamati ya ulinzi na usalama tunafuatilia, na haya mambo ya kwenda kudokoa vifaa pale lazima watakuja kuyauza mtaani. Tunafuatilia mpaka mtaani. Na waomba wana Mwanza wenzangu, vifaa vya daraja la Magufuli ambavyo viko pale kwa kujenga, sisi kama serikali tunavilipia. Kwa hiyo asikae mtu aliyekosa akili akafikiri kwamba pale anawaibia Wachina. Hawaibii Wachina, anatuibia sisi serikali. Sisi ndio wenye daraja na tunalipia kila unachoona pale. Sisi ndio wenye daraja, sisi ndio wenye mradi. Hawa ni wajenzi wa mradi, wanatujengea mradi wetu. Haya, asione mtu kwamba anaiba nondo pale, anaiba simenti, anasema tunawaibia Wachina. Unamuibia Mama Samia Suluhu Hassan, unawaibia Watanzania wenzako. Kwa hiyo nataka niwaambie, haki ya Mungu, nasema kabisa kabisa, jamani, kama mwenye kutaka kupata mfano wa kisirani chetu aendelee. Najua kuna watu hawasikii, na mimi naomba wawepo watu ambao hawasikii, ili hao sasa ndio nitawatolea mfano kabisa kabisa. Hao ndio watakuwa mfano. Unapojenga daraja kubwa kama lile, lazima pawe na daraja dogo pembeni la chuma ambalo wanaita working bridge. Lazima lijengwe pale. Lile sio maana ya kwamba watu wanatumia lile daraja sasa kwamba mambo yamekwisha. Hakuna. Lile ni working site, yani ile ni site ya ujenzi. Sasa hapa katikati kumejitokeza mchezo kwamba watu watumia ile daraja kama ndio nani, kila mtu atakapite pale. Sasa hawa mabwana wamelalamika, tumesema tufuatilie. Wamekuja tena leo kusema wale watu wanaopita mule, ile ni site ya kazi. Ni ukweli usiofichika kwamba inaweza ikatokea dharura.
Dharura gani? Kwamba kuna mgonjwa anatolewa Geita kule anatakiwa aletwe Bugando, kuna haraka. Nimewaambia jamani, akili tumieni akili yenu wenyewe. Polisi, kuna swala la ujambazi au sijui kaza wanahitaji kupita haraka. Hizo tumekubaliana na wao kwamba hao ndio taasisi mbili ambazo zitapita kwa busara yao pale. Wengine wote watachukua vibali ambao vitaratibiwa. Kutakuwa na utaratibu wa kuomba kibali cha kutumia daraja.